Yesu wangu.
Mama Janeti, leo nataka nikuchukue wewe, maana umejiona sana hapa mjini kwamba wewe ni mwana maombi. Sasa leo nataka niondoke na wewe.
Jina la Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Utatoweka kwa mamlaka ya Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu kwako kushinda. Yesu, unaweza, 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 Baba unaweza, hakuna jambo lililo gumu kwako, jambo lililo gumu kwako kushinda. Yesu, Elia, nenda kwa mfinyanzi, mfinyanga chombo, acha nifinyanga. Hizi nyimbo enzi hizo zilikuwa zinanikosha kosha. Lililoharibika, Yesu, imba kwako nitajificha. Nyimbo la msibani tena hili. Karibu dada.
Asante.
Karibu sana.
Umejitahidi sana usafi. Umejitahidi sana binti.
Eti
Unajua nimetokea kukupenda.
kweli dada.
Yaani unajitahidi sana.
Karibu ukae dada.
Umeweka mazingira safi, pamependeza, hata kama unakuja na mgeni karibu ndani, una wazo la kumpiga stop kwanza, uwahi kusafisha, unakuta mambo yako vizuri. Kipindi kile niko peke yangu, hata akikwambia mtu anakuja, ambia subiri kidogo, sipo, kumbe nipo nyumbani. Nasubiri niweke mambo sawa. Lakini sasa hivi ghafla binivu mgeni aingie tu, hamna shida. Utendaji kazi wako dada nimeupenda. Yaani nimefurahiwa sana na shughuli zako. Sikutegemea kama utaweza kunifanyia kazi nzuri hapa nyumbani kwangu. Na sipendi niendelee kukuita dada. Natamani siku moja nikuite wifi yangu. Yaani hapa nina mpango nimuite kakaangu akuone, akilizika kama nilivyoridhika mimi itapendeza. Natamani uwe wifi yangu kuanzia sasa, usiwe mdada wa kazi tena. Kwa sababu wadada wengi wanaotoka vijijini hawafanani na wewe. Na kuona una heshima, unajiheshimu, toka umekuja hapa hauzururi ovyo ovyo, unakaa ndani unafanya shughuli zako zote, narudi na kukuta huko ndani, mazingira mazuri, chakula tayari. Kwa hiyo ukiyafanya haya kwa kaka yangu itapendeza sana.
Dada, sikuwa na mpango mimi sasa hivi wa kuolewa. Ndio maana nikaja kufanya kazi. Naogopa sana kuolewa. Pia huyo mtu sijawahi kumuona huyo kaka yako.
Swala la kutokumjua kaka yangu la isikupe shida dada yangu. Kaka yangu Hana tabu yoyote, masuala ya kuitwa tena mdada wa kazi, hata wewe utafurahia kuitwa mke wa mtu. Maana yake mpango wa mwanamke ni kuolewa, hata kama utakuwa umeajiriwa ofisini wapi, lazima tu utapata mme, utapata kwako, utahitaji nao upate familia kama mimi. Kwa hiyo kakangu mimi najua kabisa kwamba atakapofika hapa atakufurahia na wewe pia utampenda. Hautaitwa tena mdada wa kazi, utakuwa ni mama wa ndani, sio mfanyakazi tena. Wewe ndio utaenda kuajiri watu wawe wafanyakazi nyumbani kwako. Ninajua mimi kakaangu uwezo anao, pesa zipo. Kilicho kutoa mikoani umekuja kutafuta kazi. Kazi umeipata. Hata ukipata mchumba pia sio mbaya. Hata ukisikia nyumbani kwenu kwamba umepata mchumba kuna tatizo. Mimi mwenyewe hapo sinione hivi, nimeanzia maisha magumu ya chini. Nimetoka mikoani nikaja humu, nikawa naosha vyombo kwenye hoteli za watu. Baadaye nikafanya kazi za watu. Nilipopata kazi kwa bosi mmoja, mimi ndio niliolewa na kijana wa kwenye hiyo familia. Huyu mume wangu unayemuona anayekunywa pombe huyu, nilikuwa nafanya kazi nyumbani kwao. Kwa hiyo hata wewe si ajabu kawa mke wa kaka yangu. Ila ninachotaka tu nimpigie simu kaka yangu aje, akuone umuone. Alizie ulizie. Hakuna mtu anayefungashwa ndani ya kiroba kwamba uolewe kwa kulazimishwa, si ndio? Nataka uwe na amani. Kakangu nimpigie simu aje, akipenda haya. Ukimpenda yote sawa. Hamna shida, hamna mtu anayemlazimisha mwenzie. Mimi mwenyewe natamani niendelee kuwa nafanya kazi nyumbani kwangu, lakini pia natamani kakangu awe na mke. Kwa jinsi nilivyokuona unafanya kazi vizuri hapa, hata kama utakuwa mke wake, haina shida. Utakuwa na, yani hamna tatizo itakachoharibika sioni.
Halo.
Halo kaka.
Niambie dada.
Habari kaka yangu?
Ah, salama, habari za nyumbani hapo?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa. Niambie dadangu.
Nina mapya kaka yangu.
Hebu niambie hayo mapya.
Yaani hapa mimi nina mdada wa kazi,
Sawa sawa.
lakini nimetokea kumpenda utendaji wake wa kazi na furahi awe mke wako.
Awe mke wangu mimi.
Baada ya kumwita mimi mdada wa kazi awe wifi yangu, lakini sasa naomba uje umuone akuone. Kama utalizia mambo mengine tutayafanya, taratibu zitaendelea.
Sasa dada,
Be kaka.
na hizi kazi zangu nazozijua na biashara zangu hizi, umemjaribu kumwangalia na kisomo?
Yaani amesoma huyu, sema ametoka tu mikoani.
Eti
Wala haina shida kakaangu, yeye fanya tu juu chini uje umuone akuone. Ujipatie mwanamke. Wanawake wa vijijini wazuri kuliko wa mjini humu.
dada pale hakuniangalia dada, sije ikawa kama yule wa kipindi kile. Sasa unajua maisha ya dadangu, unaleta mwanamke, unajua ni mke wa kukaa utulie, urelax, hapo anaanza kusumbua.
Huyu hana shida. Mimi nimekaa naye muda mwingi hapa. Na siku nyingi yupo kwangu, ana miezi kama mitatu yupo hapa. Kwa hiyo yani nimeshamsoma vya kutosha, wala usiwe na wasiwasi.
Eti dada,
Namna shida kabisa kakaangu. Yaani wewe njoo tu umshuhudie mwenyewe. Ndani ya hizi siku nimekaa naye nimempenda sana. Hazururi, hafanyi nini. Pesa mimi naweka tu mkoba wangu hata siufichi, lakini nakuta pesa ziko zote kawaida. Na maana kama angekuwa na ni mdo
unajua dada, sisi ndio tumezaliwa watoto wawili kwenye familia yetu, sawa?
Najua.
Utakaloliona wewe linakupendeza, mimi siwezi nikawa mbishi sana.
Fanya uje basi kaka yangu, nimeshakueleza vya kutosha. Wewe kikubwa njoo umuone akuone basi.
Haya dada, nisubiri ndani ya nusu saa nitakuwa nimefika.
Nusu saa nyingi, fanya dakika 10, mimi narudi kazini bwana.
Nimpigie huyu kijana wangu awe namwachia, nimwachie kwenye hizi harakati. Nitafika mapema tu, usiwaze dadangu.
Haya, hamna shida.
Haya, poa dada.
Haya. Naona dada umemsikia kaka yangu. Hajaweka pingamizi. Kikubwa tu aje umuone akuone basi. Kwa sababu nimekwambia hakuna mtu anayemlazimisha mwenzie. Na maana ukimuona ukilizika naye haya. Na yeye akikuona akikupenda hamna shida.
Sawa dada, mi nimekuelewa, ngoja aje tu tujadiliane.
Karibu.
Asante mkuu.
Na una shida gani?
Sasa mkuu, mtoto wangu Ana ananisumbua sana. Ameshatambua kwamba mimi ni mchawi.
Uliko unataka msaada gani kutoka kwangu?
Mkuu, naomba msaada kutoka kwako, uniongezee nguvu ili niweze kumteketeza huyo mtoto.
Na kwa vile baba yake tuliweza kumla nyama, ulimtoa kafara. Hebu achana huyo mtoto, achana naye.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ni vizuri sana binti yangu, unaweza ukaenda.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote.
Ah, dada mpo?
Tupo kakaangu, karibu.
Asante. Dada, habari?
Salama kaka, kwema.
Salama mzima wewe?
Jambo za huko?
Salama za hapa nyumbani.
Nzuri.
Wajomba hawajambo?
Hawajambo.
Sawa sawa dada.
Huyo ndio mdada wangu wa kazi.
Ah, huyu hapa. Ah, dada habari?
Nzuri tu kaka.
Salama mzima?
Mzima.
Wa afya?
Karibu kaka kiti.
Ah, asante. Dada, umenipigia simu hapa. Mimi nitakuwa sio mkaaji sana kwa sababu kulingana na majukumu yangu kule nimeachia kijana na sijamuelekeza vizuri. Kwa hiyo inabidi lile swala sasa tujaribu kulijadili ili kusudi mimi nirudi wapi kwenye harakati zangu.
Mimi kweli kakaangu nimekuita. Dada wa kazi huyu niliye naye nimempenda. Mtendaji wa kazi ni mzuri. Yaani kuzurura hamna. Kwa hiyo nikasema huyu mdada alivyo mzuri hivi kweli nikae naye hapa mjini watambeba muda sio mrefu. Na tabia yake ni nzuri. Sijampenda mimi, itawezekana hata majirani wanamfurahia. Wanamuona mara moja moja sana anashinda ndani. Mimi mwenyewe sijawahi kukuta haipo hata siku moja. Kwa hiyo nimefurahiwa sana kwa tabia zake. Nikaona nikushirikishe kakaangu ili awe mke wako, nisimuite tena mdada wa kazi au wifi yangu. Sijui kama utampenda na yeye sijui kama atakupenda. Mimi naomba nitoke niwaachie kabla kidogo muongee mawili matatu, ila nachoomba msiniangushe.
Haya dada.
Fanya la maana.
Dada, umesema unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, najua umeongea mengi na dadangu. Kwa hiyo mimi nimelizika na wewe. Ikiwezekana mimi nahitaji tuondoke leo, twende ukaanze kuishi kwangu.
Kwa hiyo ndo tunaondoka leo leo?
Kwani hilo na lenyewe la kujaji eh? Mimi mwenyewe ninatafuta mwanamke wa kuishi naye kuniliwaza. Tunaondoka leo leo hii.
Sawa, nimekuelewa, tunaweza tukaondoka.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote.
Baby, kuonekana mimi na wewe hapa nina maana kwamba sina mwingine ninayemtegemea hapa.
Ndio.
Ni wewe. Na kama unavyoelewa, pesa ni matumizi. Lundo hili ni kwa ajili yako wewe.
Kweli.
Leo makesha hatuendi kokote. Tuendelee.
Mbona raha sana
Usipungukiwe chochote hapa nilipo mimi, niko tayari. Niko attention.
Yaani babu nakupenda sana.
Lisitumike hilo jina. Babu wazako mzimu zangu nikaange.
Sawa.
Ishe babu, ishe fedha.
Samahani kipenzi, Samahani kipenzi.
Ishe gongo la mboto kule. Naam, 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 naam.
Samahani kipenzi.
Ndio. Labda una jingine la kusema.
Na enjoy.
Mimi hii pombe ni kidogo sana, itabidi turudie tena. Pesa ipo. Mimi pombe nimekunywa kabla ya vita vya kwanza vya dunia. Basi tuendelee.
Tuendelee. Baby, mimi nina siku 5 hapa. Lakini sijawa na mwingine tena zaidi yako wewe.
Sasa kipenzi, mimi nakupenda jamani.
Tuendelee. Kama navyokupenda mimi. Hivyo niamini kama navyokuamini wewe. Unijali kama navyokujali wewe. Hii pombe ni kidogo, tutarudia nyingine. Mimi pombe nimezinywa mno. Na kama utalewa, mimi niko tayari kukuweka tabegani ili twende kupumzika.
Siwezi nikalewa.
Unasemaje kipenzi? Mimi nakupenda. I love you.
I love you too kipenzi jamani.
Pombe imeniingia. I love you so much that I'm not happy without you.
Kweli kipenzi.
Ndio.
Ila wewe mzee unaonekana una hela kweli.
Pesa ipo. Hii yote ni hela hii.
Kweli. Kweli mzee.
Na huku hii ya njiani tu, masikini wakiniomba nawapa.
Kipenzi, cheers kidogo jamani.
Ah, niko tayari kwa ajili yako, niko tayari kwa ajili yako.
Wow. Kipenzi unanipenda.
Nakupenda, sina mwingine tena.
Unajua yani nikiwa na wewe najisikia furaha yani. Sasa kipenzi, nataka nikupe zawadi ya wimbo jamani.
Naam.
Unajua nakupenda jamani.
Hebu tena na hamu, na tamaa sana. Natamani sana. Eh?
LG. Ah, LG. Na mpenzi wangu hani simuoni tafrani namwita hadi haonekani.
Ni ndio mnachezaje huu wimbo? Ngoma zenu za leo hizi.
Hani! Hani!
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa.